Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote ambazo haujawahi kukutana nazo sehemu yoyote ile. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, lazima nikwambie tu kwamba kitu kimoja, TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipata sana mafanikio yao makubwa sana, na mafanikio hayo hapo yanakuja kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akifanya vitu ambavyo mpaka mastaa nje ya Kenya wakimpenda sana, kwa sababu ukimchukulia mtu kama YEMI ALADE ni msanii ambaye wa kike ambaye ameshafanya mambo makubwa sana ambayo mpaka unakuta ana appreciate kitu ambacho anakivaa au anakifanya TanashaDonna Oketch. Ujue kitu hiko hapo sio kitu cha kitoto hata kidogo, wala usichukulie au walinazi, kwa sababu YEMI ALADE ni mmoja kati ya wadada ambao wameonekana kupenda kile kiatu ambacho aliweza kukiposti ama aliweza kuposti picha TanashaDonna Oketch akavaa kiatu fulani hivi. Basi kile kiatu bana kimeweza kumake headline, lakini kila mmoja amekuwa akikiongelea kiatu kile pale na kila mmoja amekuwa akikipenda kiatu kile pale, ambapo TanashaDonna Oketch aliweza kuposti picha na kuandika comment yake kwamba uliza kiatu, na mtu mmoja pia aliweza kusema kwamba acha nikisalimie tu wajuaga kiatu cha Don. Bana, kitu hiko hapo ni kikubwa sana kwa sababu Don bana ni mtu ambaye kusema za ukweli ni mtu ambaye amekuwa akifanya vitu ambavyo watu wengi wameshindwa kuvielewa kwamba vitu hivyo hapo vimekuwa vikitoka wapi, lakini TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye always huwa hakoseagi, kwa sababu akifanya kitu ana uhakika kabisa kitu hiki ni kwa sababu gani anakifanya na anakifanya kwa mantiki gani. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akikubalika mpaka na YEMI ALADE, na ndio maana anafuatilia mpaka vitu ambavyo amekuwa akiposti. So YEMI ALADE ni mtu ambaye wa kuzingatiwa na sio mtu wa kupuuzwa, kwa sababu YEMI ALADE ameweza kufanya mambo mengi sana katika mziki wa Afrika, lakini pia ameweza kufanya mambo makubwa sana katika mziki wa dunia. So ni kitu ambacho kusema za ukweli ni cha kuzingatia sana, kitu ambacho ameweza kukifanya ama ameweza kuongelea kuhusiana na TanashaDonna Oketch na kiatu chake kuwa kikali, na pia kuonekana kabisa YEMI ALADE amevutiwa na kiatu cha TanashaDonna Oketch. So TanashaDonna Oketch amekuwa creative person katika stylish za mavazi, lakini pia katika style tofauti tofauti, na ndio maana unaona watu kama kina YEMI ALADE wamekuwa wakimfuata nyuma nyuma na kuhakikisha kwamba wanaweza kuiga nyendo za mtoto chipukizi, nao zikawafanya wakafika pale mbali ambapo pia hawajaweza kufika. So congratulations sana kwa YEMI ALADE, congratulations sana kwa TanashaDonna Oketch, Don Girl. Sio poa hata siku moja, mpaka unakuta YEMI ALADE mwanadada kutoka Nigeria anakugeia mashavu kama yote, anakupenda, lakini pia anatamani mpaka vitu unavyovivaa. So kitu hiko hapo ni heshima kubwa sana kwa TanashaDonna Oketch, kwa sababu YEMI ALADE watu wengi wasingeweza kuamini kama angeweza hata kumcredit TanashaDonna Oketch, lakini kutokana na ukubwa wa TanashaDonna Oketch ameendelea kupata credit kutoka kwa mastaa mbalimbali kutoka kipande cha Afrika, lakini pia duniani kote, kwa sababu mtu kama YEMI ALADE ukaona mpaka akakupa promo au akakuongelea kuhusu kitu fulani, ujue kweli wewe hapo ni mtu ambaye kusema za kweli unatakiwa uangaliwe kwa jicho la tatu kama sio la nne, kwa sababu mtu kama YEMI ALADE ni mtu ambaye ni mkubwa sana na ni mtu ambaye kusema za kweli anaweza akafanya kitu chochote ambacho wewe haujawahi kukiona kwa star wote wa kike Afrika. Lakini YEMI ALADE ameweza kupenetrate sana na ameweza kuteka mpaka Ulaya na anajulikana kama vile msanii bora wa kike Afrika na anayependwa sana na kila mtu. So kumcredit TanashaDonna Oketch ni kitu kikubwa sana na kinachoongelewa kama vile ni support kubwa sana kwa TanashaDonna Oketch. So bwana, kiatu cha TanashaDonna Oketch lazima kimtese DiamondPlatnumz kwa sababu kiatu hiki hapa cha TanashaDonna Oketch kimekuwa kikisifiwa sana na kila mtu, lakini kila mmoja amekuwa kikiappreciate sana. So DiamondPlatnumz ni kama vile lijitu ama likitu linamchoma katika moyo wake, kwa sababu siku zote anaamini kabisa TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye anampenda sana. Kwa hiyo anazidi kupata mafanikio, anaona kama vile TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao hawatamnyenyekea tena na Hawatakuwa karibu naye tena. So kitu hiko hapo TanashaDonna Oketch ameweza kufanya na kimeweza kuwa kikubwa sana, na TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vizuri sana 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 sana, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye hakati tamaa, lakini pia kila kitu ambacho sasa hivi amekifanya kila mmoja amekuwa akikifuatilia. So DiamondPlatnumz ameweza kufuatilia kiatu ambacho TanashaDonna Oketch aliweza kukianika katika Instagram yake, lakini DiamondPlatnumz akakosa tu cha kufanya, ikabidi tu akae zake kimya na ajionee mambo yanayoendelea. Lazima Zari asifie kiatu cha TanashaDonna Oketch kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza sana kumechisha, kwa sababu kitu ambacho amekuwa kikivaa na kiatu ambacho amekuwa kikivaa basi ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikimfanya vizuri sana, lakini pia kimekuwa kikimpa ule muonekano mzuri sana ambao mpaka Zari the Boss Lady akasema kweli yeah, TanashaDonna Oketch she is very beautiful, lakini pia kiatu ambacho amekuwa amekivaa Zari the Boss Lady kiliweza kumchota sana na vile vile kuweza kukipenda sana. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakikubali sana vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya TanashaDonna Oketch, na kimoja wapo ni kiatu. So mwenyewe TanashaDonna Oketch anakuambia uliza kiatu, na Zari the Boss Lady anakuambia kweli uliza kiatu cha TanashaDonna Oketch. Kitu hiko hapo ni kikubwa sana na ni kitu ambacho kinatia moyo sana kwa TanashaDonna Oketch na Zari the Boss Lady. Alikiba ataendelea kupenda ama ataendelea kupenda kila kitu ambacho TanashaDonna Oketch amekuwa akikifanya, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mwanamke ambaye anaelewa kitu gani ambacho amekuwa akikifanya, lakini pia anatambua ni kiasi gani ambapo kila mtu amekuwa akimpenda. So Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimpenda sana TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye huwezi kumchukia kusema za ukweli, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye siku zote amekuwa akijielewa na amekuwa akiamini kwamba kila kitu yeye ambacho amekuwa akikifanya ni kitu ambacho ni chanya na ni kitu ambacho jamii nzima itakipenda kitu hicho hapo. So Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda sana kitu ambacho akifanya TanashaDonna Oketch, na ndio maana tumeona pia Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakisupport sana vitu vingi vya TanashaDonna Oketch. Kinaweza kikawa kitu kidogo sana TanashaDonna Oketch akiwa kimekifanya, lakini Alikiba akakichukulia kwa uzito mkubwa sana, na ndio maana tunaona pia katika hili hapa la kiatu. Siku zote bana, hata Mama DiamondPlatnumz amekuwa mmoja kati ya wamama ambao kusema za ukweli anamkumbuka sana mkwe wake ambaye ni TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuishi na kila mtu vizuri na kila mmoja amekuwa akimkumbuka TanashaDonna Oketch kwa vitu tofauti tofauti. So kitu hiko hapo kimeendelea kumpa heshima kubwa sana TanashaDonna Oketch, lakini pia kila mmoja amekuwa akivutiwa sana na TanashaDonna Oketch kutokana tu na vile ambavyo yeye kama yeye amekuwa kusema za ukweli akivifanya. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakipata heshima kubwa sana na watu kama kina Mama DiamondPlatnumz. Ashuma Mama DiamondPlatnumz ni mmoja kati ya mtu ambaye amependa sana kiatu cha TanashaDonna Oketch na ameshindwa kujizuia na mpaka akaongea ukweli wake wote. Ujue kitu hiko hapo maana yake kuna vitu vingi sana vipo katika moyo wake ambaye vificha hajataka tu kuvisema, lakini angeweza kuvisema vyote, ndio ambavyo ungeona jinsi gani ambavyo Mama DiamondPlatnumz anampenda sana TanashaDonna Oketch. Si tatizo lake Zuchu, wala hataki kulaumiwa sana Zuchu kwa sababu Zuchu sehemu ambayo alipo ni lazima tu sometimes angeweza kukompiti na TanashaDonna Oketch kwa sababu watu hawa wawili wapo katika boti mbili tofauti, lakini safari yao ni moja, kuhakikisha kwamba mziki wao unafika mbali kabisa. Lakini Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao siku zote bana wamekuwa akipenda pia vitu ambavyo amekuwa akivifanya TanashaDonna Oketch, na amekuwa akitamani sana kuwa na viatu ambavyo TanashaDonna Oketch aliweza kuvivaa, lakini kitu hiko hapo unaambiwa soon as possible Zuchu naye ataweza kujikwamua na aweze kuwa na viatu kama vya TanashaDonna Oketch, kwa sababu ameonekana vikimvutia, lakini pia akivipenda sana. So Zuchu ni mmoja kati ya mtu ambaye anamwombea mafanikio makubwa sana TanashaDonna Oketch, kwa sababu ni watu ambao hawajagombana, lakini tu wanagombanishwa na kazi. So kitu hiko hapo lazima kiwepo katika kazi, na kazi ndivyo inavyokuaga, lakini ukumbuke tu kwamba Zuchu anafanya vizuri, lakini pia TanashaDonna Oketch amekuwa akifanya vizuri sana.